لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والفجر وليالي العشر. صدق الله العلي العظيم وصدق القرآن الكريم. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na ziada za zati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislam, tumeingia katika siku nyingine adhimu, siku ya Aljumaa katika mwezi wa Dhul Hijja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin, hazipatikani siku zozote katika siku zinazomzunguka mwanadamu yoyote ulimwenguni, alamalu salihu fiha, kufanya jambo lolote jema katika siku hizo, khairukum, ni kheri, inakuwa ni bora zaidi, min adhihi ayami, kuliko masiku mengine yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuko katika Dhulhijja, kuna siku 10 zinazopatikana. Kama kuna mtu ana jambo lolote la khairati, basi alifanye, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni kheri kuliko siku nyingine zozote, ukitoa zile siku 29 au 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuko katika masiku bora kabisa, tuko katika masiku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana katika miezi hii, katika siku hizi tumtaje sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na tukikithirishe sana istighfar. Na Mtume akisema jambo lolote, basi jua ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wama yantiku anil hawa, Mtume alikuwa azungumzi kwa matamanio yake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Mimi namuomba Allah tabaraka wa taala tujalie tumtaje sana Mwenyezi Mungu, tukithirishe kufanya ibada, tukithirishe sana kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Na mimi namuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.